Mpendwa rafiki yangu katika Kristo, ninakusalimu na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Mungu linatukuzwa katika maisha yako. Katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ya saba ya juma, siku ya kumwabudu Mungu, siku ya mapumziko, tunamshukuru na kumtukuza Mungu kwa kuweza kutupatia siku kama ya leo ya kuweza kumwabudu. Nimekaa kwa muda mrefu na kutafakari, nimekuwa nikijifunza na kurejea masomo ya unabii wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, na ndani ya moyo wangu nikasema ya kwamba sijawahi kupitia ukurasa wa Facebook kuzungumza ama kulihubiri neno la Mungu, hasa kuzungumzia vitabu hivi viwili, kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, ambavyo vinaelezea unabii wa siku za mwisho. Kwa hivyo basi nimeamua ndani ya moyo wangu katika siku kadhaa, haswa siku za Jumamosi, haswa Jumamosi masaa pengine ya mchana ama asubuhi pale ninapopata nafasi, tutakuwa tukijifunza vitabu viwili hivi cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, na takuwa tu nikielekeza zaidi kila mmoja wetu kwa Kristo. Ninafahamu yapo yale ambayo ninayafahamu na yale ambayo siyafahamu, lakini yale ambayo Mungu amenipatia na amenifunulia kwa uweza wake, nitajaribu kwa neema ya Kristo kuweza kumsaidia kila kujifunza pamoja nanyi. Na katika siku ya leo nitaanza na utambulisho wa kitabu kwa ujumla tu vitabu hivi, maana nitakuwa nikichanganya hasa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Nitakuwa nikichanganya masomo yale muhimu sana na zile sura muhimu ambazo kila mtu zinataja matukio ya siku za mwisho. Na yale ambayo tutakuwa tukijifunza nimeyapatia kichwa kinachosema kwamba ufunuo wa siku za mwisho. Ufunuo wa siku za mwisho unahusu mambo gani? Kimsingi katika ulimwengu huu tunaishi katika historia, na tunaishi katika historia ambayo imechanganyikana na mambo ya kidini na mambo ya kisiasa, na haya yote yanaelezea hali itakavyokuwa siku za mwisho. Na wako walimu wa Biblia, wako manabii, wako mitume ambao wametokea katika kizazi tofauti tofauti kabla ya Yesu na baada ya Yesu, na mpaka wakati wetu huu wakiendelea kufundisha mafundisho mbalimbali wakitumia Biblia takatifu. Na wote hawa wamekuwa wakiwaaminisha wafuasi wao ya kwamba wanaoyafundisha ni ya kweli na amini. Na wako wengi wameamini na wamekuwa na wafuasi wengi, wamekuwa na viongozi wao mbalimbali wakiwafundisha kweli katika Biblia. Lakini je, hizo ni kweli ama ni kuna upotofu ndani yake? Hasa tunapojifunza kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambao mara nyingi mimi ninaita Ufunuo wa Yesu Kristo. Vitabu hivi vimeelezea historia ya ulimwengu huu, na wako wengi ambao wanaogopa kuvisoma vitabu hivi. Lakini nianze tu na neno moja ambalo Biblia iko wazi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 3. Biblia inasema hivi: heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Biblia inatoa heri, inaanza na heri. Inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Kwa hiyo kumbe, maandiko haya matakatifu tunapoyasoma ama tunaposoma unabii wa vitabu hivi vya Danieli na kitabu cha Ufunuo, kuna heri, kuna baraka. Heri hizi zinafanyaje? Heri hizi tunazipata kwa sababu tunaelewa neno la Mungu na tunaelewa ukweli ni upi katika sayari ya ulimwengu. Ukweli huu unatuandaa kwa ajili ya marejeo ya kuja kwa mara ya pili kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na jambo hili shetani amewaficha watu wengi. Hawapendi kusoma neno la Mungu, hawapendi kusoma Biblia, hawapendi kusoma kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo, wanaviona ni vitabu vigumu. Na shetani ameweka hizo akili, ameweka hayo mawazo katika vichwa vyao, kuwaaminisha kwamba hawawezi kuelewa unabii wa siku za mwisho, kitu ambacho si kweli, kitu ambacho si sahihi. Lakini nikueleze vizuri ya kwamba ukimwomba Roho Mtakatifu aliyesema heri asomaye, ukamwomba Roho Mtakatifu, anaweza akakusaidia na atakuongoza ukaelewa maneno ya unabii wa kitabu hiki cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo. Na sikiliza nikupatie ushuhuda. Mimi mwenyewe binafsi miaka ya nyuma, nilipoingia kwenye imani ya Kikristo nilikuwa ninajaribu kuvisoma hivi vitabu, lakini nilikuwa sielewi. Lakini baadaye nilipokubali Roho wa Mungu anisaidie, nilipoanza kuvisoma vitabu hivi, nilianza kuelewa polepole. Na si kwamba naelewa kila kitu kilichoandikwa humu, lakini polepole siku zote ninajifunza na naanza kuelewa kile ambacho Mungu anakitaka kwa wanadamu wote. Na ndiyo maana basi kwa ajili hiyo nimeamua katika siku za Jumamosi, nitakapokuwa nikipata nafasi, nitakuwa nikiweza kushirikiana na nyinyi kuweza kujifunza yale mambo muhimu na ya msingi yanayoelezwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Na nikukumbushe tena, Biblia inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Ndiyo maana nimesema masomo haya yatakuwa yanaitwa kwa jina ya kwamba ufunuo wa siku za mwisho, ufunuo wa siku za mwisho. Na ili uelewe ufunuo huu wa siku za mwisho, tunaweza kuelewa yule ambaye anaweza kufunua siri za ulimwengu huu, anaweza kuelewa historia ya ulimwengu huu. Na yuko mmoja tu ambaye anaweza kuelewa historia ya ulimwengu huu. Na anayeweza kuelewa historia ya ulimwengu huu, haswa historia yangu, historia ya jinsi ulimwengu huu ulivyokuwa, ni yule ambaye ameumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Wako wana science, wako wana historia ambao wanajaribu kuelezea historia ya ulimwengu huu na mambo mbalimbali yaliyotokea, na wengine hata wametuaminisha kwamba kuna mambo ambayo yamekwisha tokea na hayatoendelea kutokea katika Biblia. Lakini Biblia yenyewe inayo majibu ya kutuonyesha ya kwamba kupitia neno la Mungu, kupitia kinywa cha Mwenyezi Mungu, yako mambo ambayo Biblia imeyataja, imeyatamka, ambayo yatatokea, na tukio la mwisho litakuwa ni lile la kuja Kristo kwa Kristo mara ya pili. Na ukweli utabakia kuwa hivi ya kwamba anayeweza kuieleza historia ya ulimwengu huu jinsi ilivyo, inavyofaa, inavyoendelea ni Mungu mtakatifu wa Israeli aliyeniumba mimi na wewe, aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi, aliyeumba kila kitu. Anaweza kuelezea historia ya ulimwengu huu. Na katika kitabu cha Danieli sura ya pili, mstari wa 27 na 28 ina maneno mazuri ambayo yanaweza kutueleza yule ambaye anaweza kueleza historia na ufunuo wa mambo yote katika ulimwengu huu. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 27 na 28 inasema ya kwamba hakuna mwenye hekima, hakuna mwenye hekima katika dunia hii, hakuna mwenye hekima katika dunia hii, sayari hii ya dunia, hakuna wachawi, hakuna waganga wala wanajimu wanaoweza kujulisha fumbo lako hilo. Lakini yuko Mungu wa mbinguni ambaye hufumbua mafumbo. Yuko Mungu wa mbinguni ambaye hufumbua mafumbo.
Naye amekujulisha, e mfalme Nebukadneza, mambo yatakayotukia siku zijazo. Hii aya inaonyesha, hizi aya mbili zinaonyesha kwamba yuko mmoja tu ambaye anaweza kutueleza mambo ya historia ya ulimwengu huu na yote ambayo yanatokea katika maisha yetu kwa usahihi. Na endapo atakuwepo mwanadamu ambaye anaweza kueleza, basi ni yule ambaye amemtegemea Mungu na Mungu ameamua kumtumia, kama ambavyo Danieli alifanya wakati ule katika kipindi kile ambapo Nebukadneza aliota ndoto kubwa ambayo hakuielewa. Aliita wachawi, aliita wenye hekima, aliita waganga katika taifa la Babeli ambalo tunaita Israeli, lakini hao wote walishindwa kuelezea tafsiri sahihi ya ile ndoto. Walishindwa kuelewa ilikuwa inamaanisha nini. Lakini Danieli na wenzake baada ya kwenda katika maombi, walipokwenda katika maombi, Mungu aliwafunulia mambo yote, aliwaeleza historia ya ulimwengu huu, akaeleza hata kuanzia ufalme ule wa Daniel, ufalme wa Babeli, ufalme wa Nebukadneza, mpaka tawala zingine zote zilizofuatia mpaka wakati huu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba yuko Mungu mtakatifu wa Israeli peke yake ambaye anaweza kutueleza historia ya ulimwengu huu na kutueleza ulimwengu huu ulianzaje, ukoje, unaelekea wapi, hata mwisho wa ulimwengu huu. Yuko mmoja, na huyu ndiye ambaye ameniumba mimi na wewe, ameumba ulimwengu mzima. Kwa hivyo katika maisha yetu, kama tunaweza kumtegemea Mungu, anaweza kutupatia tafsiri sahihi za maisha yetu, anaweza kutupatia tafsiri sahihi za ulimwengu huu, anaweza kufumbua hata yale mafumbo ambayo yamefichika, hatuyaelewi, mafumbo ya ulimwengu huu anaweza kuyafungua na tukaweza kuyaelewa. Kwa hivyo basi, ili kuielewa historia hii ya ulimwengu, katika mfululizo ambao tutakuwa tukijifunza masomo haya ya unabii, tutaangalia kitabu cha Daniel sura ya 2 na Daniel sura ya 7 na pia Daniel sura ya 8. Tutaanza na vitabu hivi kuanzia pengine next week. Leo nimesema natoa utambulisho. Tutajifunza vitabu hivi. Vitabu hivi vinaelezea historia. Ingawa kwa mfano ukisoma Daniel sura ya 2 sehemu kubwa inaeleza hasa mfumo wa kisiasa sehemu kubwa na kiuchumi, lakini ukienda kwenye Daniel sura ya 7 inakuwa tofauti, ingawa zote zinaelekea matukio ambayo yanaambatana. Lakini ukienda kwenye Daniel sura ya 7 na Daniel sura ya 8 inaeleza sehemu kubwa, ina mchanganyiko wa kidini, inaingiza swala la kidini, swala la kiroho linaingia hapo, ambalo baadaye tutakuja kujifunza na kuweza kuelewa jinsi ambavyo Mungu anataka tuweze kuelewa unabii wa siku hizi za mwisho ukoje, tangu kile kipindi ambacho Daniel alifunuliwa mpaka wakati huu, na tawala mbalimbali zitawala mpaka wakati huu, na mfumo wa kidini ambao upo mpaka sasa unaotawala, ambao umejaribu kubadili majira na nyakati, umejaribu kubadili hata amri za Mungu, umejaribu kubadili hata siku ya kuweza kumwabudu Mungu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Tutaweza kuyaona haya yote na kuweza kuyaeleza kulingana na neno la Mungu jinsi ambavyo linasema. Kwa hivyo kimsingi lazima ili tuelewe unabii, jambo la kwanza ambalo unaweza kulielewa unabii wa siku za mwisho, lazima uifuatilie historia. Ukiifuatilia historia, basi utaweza kuelewa nini kinachoendelea katika ulimwengu huu. Na sio hivyo tu, basi hii historia unaweza kuipata kutoka katika neno la Mungu, na Mungu mwenyewe anaweza kutueleza vizuri. Wako wasomi na wasomi ambao wameandika neno hili la Mungu, wameeleza, wameandika kwenye vitabu mbalimbali, lakini sehemu kubwa yote ambayo yameandikwa na wasomi hawa wenye hekima za dunia hii yameandikwa katika Biblia Takatifu, na hiyo ndio ambayo nataka uweze kuelewa. Lakini ili uweze kuelewa unabii huu wa ufunuo wa siku za mwisho, Ni muhimu ukaelewa jinsi Yesu pia alivyoueleza unabii huu. Kuelewa jinsi ambavyo utaratibu ambao Yesu ama kanuni ambayo Yesu ametumia kutafsiri unabii huu. Kimsingi Yesu mwenyewe alipozaliwa hapa duniani aliweza, wakati akiwa na wanafunzi wake, alizaliwa katika kipindi cha utawala wa Rumi. Kwa hiyo aliweza kutambua matukio mbalimbali ya kihistoria. Na huyu Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake akawaambia jambo moja ambalo lilitajwa kipindi kile cha Danieli. Akawaeleza tu jambo fulani katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 15 na 16, pia Luka sura ya 21 mstari wa 20 mpaka 22. Labda tusome kitabu cha Mathayo sura ya 24 inaeleza mambo muhimu na ya msingi ambayo tunaweza kuona jinsi ambavyo Yesu anatukumbushia historia, anatueleza historia, anatukumbusha historia kwa kuonyesha jinsi ambavyo Yesu yuko makini katika historia ya ulimwengu huu na jinsi ambavyo itatimia na hata ilianza kutimia katika wakati wake. Akasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyo nyumbani mwake. Kwa hivyo tunaona hapa Yesu anawakumbusha wanafunzi wake na anakumbusha ulimwengu mzima, kumbukeni yale yaliyonenwa na nabii Danieli mtakapoliona chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, limesimama mahali pa Mungu, linasimama badala ya Mungu, linanena tena kinyume cha Mungu, linaweka maagizo yake na maneno yake. Haya tutayaona katika kitabu cha Danieli sura 7, tutaona.